Beloved brethren,
Ke kaseera akalungi abaganda baffe abalaba GCAN.
it is a wonderful time to all of you brethren watching GCAN
Mbanirize nate mu kigambo kya Katonda
to welcome you again into the Word of God
ky'olunaku olwa Sande.
for this Sunday service.
Abayimbi baffe bamaze okutuyimbira,
Our singers have finished singing,
kati gye tugendako tugenda mu kigambo kya Katonda.
and right now we are entering into the Word of God.
Kye nsooka okubasaba abalabi baffe abalungi
First of all, I want to request you, our beloved viewers on GCAN TV,
ba GCAN, ebiseera ebimu musobola kulaba nga ebifaananyi byaffe si birungi nnyo,
sometimes our images may not be the best of all,
naye ku lw'enkuba eri ewaffe mu Uganda.
but because of the weather pattern of the rain in Uganda,
Ndio nawaomba sana ndugu zangu wapendwa,
I beseech you, beloved brethren, endure.
mtuvumilie, lakini ukisha kupata neno la Mungu
But once you get the word of God, that one will be very important, and the day will come.
itakuwa ni vizuri sana. Kuna siku itafika wenyewe wanasema kwamba studio yao wanatafuta ile fiber cable.
They're saying they're still looking for wonderful cyber cable.
Sasa hiyo ikisha kuja, naona watazamaji mtakuwa vizuri sana.
So that one, when it comes, I know our viewers, you'll be watching live.
Na ninashukuru sana kwa msamaha, maana mmetusamehe.
And I thank you for the apology because you've forgiven us.
Neno la pili, kabla hatujaenda katika Injili,
Secondly, before I enter into the word,
naomba munisaidie kwa jambo hili.
I request you to help me on this issue.
Nyote mnaosikiliza kwa wakati huu, dunia haiko salama.
All of you that are listening at this very moment, the world is not at peace.
Saa hii hatuko salama kwa yale ambayo mnayoyasikia,
Right now we are not safe because of what you're hearing,
magonjwa ya tauni ambayo yamekuja duniani.
the pandemic that has hit the world.
Ndugu zangu wapendwa, magonjwa haya ya tauni ni kweli yako,
Beloved brethren, this pandemic is ready there.
lakini nawaomba hivi, mzingatie sana yale maagizo ya madaktari jinsi wanawaambia.
But I beseech you, follow so much the instructions of the doctors as you're being told.
Osha mikono yako na sabuni, osha mikono yako vizuri.
Wash your hands with soap. Wash your hands thoroughly well.
Kama una sanitizer itumie vizuri, watoto wako na ndugu zako na jamii yako.
If you have a sanitizer, sanitize your hands with your children, with your entire family.
Tena usishike mapua yako na usishike mdomo wako na usishike macho yako, kwa sababu tunakutaka wewe ukiwa mzima ndio utasikiliza neno la Bwana.
And also don't overtouch your nose. Don't touch your mouth as well. And don't touch your eyes. Because we want you alive in that way you'll hear the word of God.
Lakini ukiwa umekufa wewe, mimi mhubiri sitakuwa na faida tena,
But if you're already dead, as a preacher I will not have any value.
na wewe kwa faida yangu kwako wewe kama wewe umzima.
And you, my value, it is value to you if you are alive.
Kwa hivyo nakupenda sana ukiwa mzima kwa jina la Yesu.
Therefore, I love you so much if you're healthy in Jesus' name.
Kwa hivyo naomba uzingatie maagizo.
Therefore, I beg you to observe the instructions.
Sisi hapa nchi ya Uganda
Here in the nation of Uganda,
tunaangalia hali vile ilivyo na tunasikiliza jinsi rais anasema, na ninaomba sana hasa ninyi mlio katika nchi ya Uganda,
we look at the weather situation and we follow as the head of state says. And I beseech you, you fellow Ugandans,
sikiliza sana rais wetu jinsi anavyosema.
to obey so much the way our leader says.
Usifanye rais akasirike,
Don't offend the president.
usifanye rais akwazike.
Don't annoy the president.
Akikwazika atafunga hii nchi.
Once he's offended, he will lock down the entire country.
Sote tutakaa nyumbani tena, hakuna atakayetoka nyumbani.
All of us shall be in our homes, and no one will leave his home.
Kwa hivyo nawaomba sana kwa jina la Yesu, zidi kuwa watiifu na zidi kuwa wanyenyekevu.
Therefore, I beseech you, in Jesus' name, continue to be obedient and be humble as well.
Kaa mbali kwa distance ya kutosha, kama vile tunavyoambiwa mita 2.
Stay away from enough distance, as we are being told 2 meters away.
Kiganda tunasema mwenzako ukiona kukaribia mugambe tonsemberera,
If you see a friend coming closer, tell them, don't come near me.
beera wala nange kambeere wala.
Stay 2 meters away from me.
Ayagala kulamusa kukwata mu ngalo mugambe nja kulamusa nkya,
If he wants to come with a handshake, tell them tomorrow.
nga kino kiweddewo.
Now, not for bad, but a handshake,
Si lwa bubi, naye nga okukwata mu ngalo na wano wendi ne kugamba nti Mukama waffe yeebazibwe, nakyo kiba kikola.
even where I am to say, praise the Lord, that is enough.
Wadde nga tulina empisa zaffe ez'obuwangwa
Though we have our cultural norms that we are used to greeting each other, hugging ourselves, I request you to stop that.
nti twanalirira kwekwata n'okugwangana mu bifuba oba mu malaka, mbasaba ekyo mukiveeko, lwakuba kano akalwadde akajja tekalabika.
Because this sickness that came is not seen.
Singa siriimu omuntu ogamba nti ngenze kwegadanga n'emufuna,
It's not like HIV that you get it through intercourse.
wano n'okukwata bukwasi mu ngalo oba okafunye.
Here, only a handshake is enough to get.
Akalwadde weekali.
The sickness is there.
Abooluganda mbasaba tubeere abantu ab'empisa, naddala mmwe abaalokoka.
Beloved, I beseech you, let us be disciplined people, especially you born again.
Lwaki omulokole naawe weemulugunya omukulembeze?
Why do a born again be offended by the president?
Ate ggwe nange abasoma Bayibuli egamba
And you and I, you read the Bible says that leadership comes from God.
obukulembeze buva eri Katonda. Kati obanga ggwe Oyagala kubeera mukulembeze, ekiseera ekyo kijja kujja, naye obukulembeze obuliwo, mbasaba mu linnya erya Yesu tubeere nga tugondera, tugoberere ekigambo kya Katonda n'abakulembeze baffe bye boogera, tujja kubeera balamu mu linnya erya Yesu.
If you want to be a leader, the time will come, and the leadership that is there, I request you in Jesus' name to be obedient. Let's follow the word of God, our leaders, whatever they say. We shall be alive in Jesus' name.
Tetusobola kugamba nti tumanyi Katonda
Not to say that we know God and yet we oppose our leaders.
ate nga tuwakanya abaliwo. Nedda, tujja kubeera nga tukola kibi mu maaso ga Katonda.
We will be sinning before our God.
Katonda ye yateekawo obukulembeze, ffenna tugoberere abakulembeze kye boogera.
It is God who put up leadership, and we have to follow what the leaders say.
Ekigambo kya Katonda kijja kujja n'eyo gy'oli ku ssaawa eno mu maka go, era osobola kuwulira ekigambo kya Katonda.
The word of God, it will come. Even where you are in your home now, you can listen to the word of God.
Abaganda baffe ba Gkan TV abatwaniriza, lwaki batwaniriza?
Our beloved, from GCAN TV, they that host us. Why do they host us?
Batwaniriza lwakuba baagala gw'oli eyo waka osobole okuwuliriza ekigambo kya Katonda.
They host us because they want you is at home to listen to the word of God.
Bw'omala okuwuliriza, olina ekiweewaayo, tukuwa ssimu, twakuwa ssimu, osobola kuteeka ekiweewaayo kyo n'okiteeka ku ssimu eyo.
When you finish listening, you have an offering. We give you a phone number. We give you a phone number. You can put your offering on that phone number.
Ekyokubiri, oyagala nkusabire, osobola kukozesa ssimu eyo yennyini.
Second, you want me to pray for you. You can use the same phone number.
Katonda waffe otusoma mu Bayibuli agamba omukono gwe muwanvu.
Our God, when you read in the Bible, that his hand is long enough.
Ekikulu ennyo kasita enzikirizaayo nange omusumba wo tuli wamu.
It's important thing is to have faith together with you.
Nkusabira n'owona eyo gy'oli.
I pray for you and you get healed wherever you
Mu biseera eby'emabega nsabiddeko abantu abali mu Amerika ne bawona.
The past times I prayed for people in America, they were healed.
Nsabiddeko abantu abali mu UK ne bawona.
I prayed for people in UK and they got healed.
Kati obanga omuntu ali mitala w'ennyanja asobola kuwona,
If someone overseas gets healed,
kijja kitya gwali wano mu Uganda, gwali wano mu Kenya,
how come for you in Uganda, you is in Kenya,
kijja kitya n'otawona?
how come you don't get healed?
Just maybe kyandibanga obutawulira.
Maybe you don't listen.
Katonda waffe awulira buli wamu w'oli kasita owulira.
Our God hears wherever you are, provided you hear the word.
Ekiseera kijja kutuuka kyakukuŋŋaana wamu, nga Bayibuli bw'etugamba, temulekanga okukuŋŋaana wamu.
The time will come of gathering together, as the Bible says, never stop the habit of gathering.
Ekiseera ekyo nakyo kijja kujja, naye ku kiseera kino mbasaba mugondere amateeka, mugondere amateeka, mutuule waka.
That time will also come. But this time I beseech you, let us obey the leadership. Let us obey leadership. Let us stay home.
Mulina amativi, mulabe amativi gammwe.
Follow our TVs. Watch your TVs.
Mulina amalaputopu, kozesa laputopu gy'olina.
You have your laptops. Use your laptop.
Mulina essimu, kozesa simu gy'olina.
You have phones. Use the phone you have.
Nange omusumba wembeera n'omukkiriza wange nga mulamu, ly'essanyu lyange okubeera nga gw'oli mulamu.
Even me, a pastor, when I have a believer who is alive, that is my joy. To see that you're alive.
Nkusaba tubeere abantu abagondera amateeka.
I request to be obedient citizens, and our God will be with us.
Katonda waffe ajja kubeera wamu naffe. Abooluganda baffe abaagalwa abali mu kusaawa eno ku Gkan, mubeere abantu abalungi, abawulize.
Our beloved brethren, those of you on GCAN TV, be good citizens who are obedient, and God will be with you.
Katonda ajja kubeera wamu nammwe. Kyekiseera kati tugende mu kigambo kya Katonda mu ddakiika ntono nnyo, oba ddakiika 23 awo tujja kuba nga tumaze ekigambo kino.
It's a time we enter into the Word of In a few minutes, maybe 20 to 30 minutes, we will have done with the Word.
Leero kye njagala okwogerako, mbasaba nnyo mumpe amatu gammwe waka eyo gye muli.
And what I want to talk about, I request you to give me your ears in your homes, wherever you are.
Ekigambo kye ngenda okwogerako
The word I'm going to talk about,
kunakuwaza muzadde.
it is making sorrowful your parent.
Nja kwogera mu Luswayiri,
I will use Swahili.
Oluganda lujja kubeeramu katono.
Luganda will be added,
Omuvunuzi waffe ajja kwogera Oluzungu.
and the translator will use English.
Njagala nnyo obanga gwe towulira Oluganda, wuliriza Oluzungu.
And if you don't listen to Luganda, you listen to English.
Obanga tomanyi Oluswayiri, wuliriza Oluzungu.
If you don't know Swahili, you can listen to English.
Awo Oluswayiri oba weesiimye, Owooluganda naagwe oba weesiimye, ayogera Oluganda.
And if you know Swahili, and the one of Luganda, you pick as well.
Kye ngenda okwogerako, okunakuwaza omuzadde.
What I'm going to talk about, it is called saddening the parent.
Tufunye obuzibu ki ng'omuntu okunakuwaza omuzadde?
What problem do we have when we sadden a parent?
Osobola kubeera mu nsi nga buli kaseera, buli w'obeera tofunangako essanyu mu bulamu bwo.
You can be on earth every time, wherever you are, you have never gotten joy in your life.
Si kugamba nti Yesu tajjanga mu nsi.
Not because Jesus never came on earth.
Yesu ye yajja mu nsi okulokola abantu be.
Jesus came on earth to save his people.
Naye nga ggwe ekyaleeta Yesu mu nsi, ggwe mwennyini omulokole tokimanyi.
But you, what brought Jesus on earth? You are born again. You don't know it.
Wamanya kimu nti Yesu yajja mu nsi kulokola ab'ebibi, nga ggwe mwennyini weebalidde gwe nti naagwe
You knew. One day Jesus came on earth to save sinners. And you included yourself
Omanyi nti gwe naago oli w'ekibi, naye ekibi kyo okimanyi?
You know that you're a sinner. But do you know your sin?
Kati njagala kubuulira leero otegeere ekibi ekyo.
Now that's what I want to tell you today. That you know your sin.
Walokoka naye okunakuwala okyali munakuwavu bw'otyo.
You got saved. You're so sad. You're so sad up to today.
Ebizibu walokoka otuula mu kanisa naye ebizibu bwe bikyalinga we biri.
Problems, you got saved. You sit in church, but your problems are still there.
Njagala nkuuze mabega.
I want to take you back.
Njagala tutandike ne Bible, ebyawandiikibwa nga tutandikira mu Ngero.
Let us begin with the Bible. Let's start in scriptures in the book of Proverbs.
Kiswahili tunaanza na Biblia, kitabu cha Mithali 17.
The book of Proverbs chapter 17.
Lengo la leo nataka kunena juu ya huzuni.
Today someone want to talk about sorrow.
Umeokoka, uko kanisani, lakini huzuni yako ni ile ile.
You got saved. You are inside church. But your sorrow has never changed.
Furaha katika maisha yako haijakamilika.
Joy in your life is never complete.
Hata mwingine anajuta kwa nini niliokoka.
Even others regret, why did I get saved?
Mwingine anajuta kwa nini niko kanisani.
Another regrets, why am I in church?
Mwingine anasema heri nirudie kulewa kwangu.
Another says, better I go back to drinking.
Mwingine anasema heri nirudie tabu zangu.
Another says, better I go back into my problems.
Maana ni heri wale ndugu zangu wanaolewa,
Because it's better my friends who are drunk, because they are peaceful.
wao wako salama, lakini mimi ningali na mashaka yale yale.
But me, the problems are still there.
Ndiyo umeokoka, uko kanisani, lakini unajua dhambi yako?
It's true you got saved. You are inside church. But do you know your sin?
Unajua kinachokutesa?
Do you know what is persecuting you?
Maana si kwa sababu unaonewa,
Not that you got married, or they blame you,
abantu bakulabira obubi.
or they see you, or they offend you.
Hapana. Ni kile kilicho ndani yako.
But there is something inside you.
Na kile kilicho ndani yako kimekujeje na kimeanzia wapi?
Now, what is inside you, and where did it begin from?
Ndio nataka turudi nyuma, wakati wa ujana wako, hata pengine wakati mwingine umekuwa mtu mzima.
That's why I want us to go back. In the time of your youthful, maybe you've already grown up an adult.
Nataka kuturudi kwa maisha ya mtu mzazi.
I want us to go back to the life of a parent.
Maana baraka za mtu inaanzia nyumbani.
Because the blessings of a person, they begin from home.
Furaha ya mtu inaanzia nyumbani.
The joy of someone starts from home.
Mema ya mtu yanaanzia nyumbani.
The goodness of a person begins from home.
Sasa kitu nataka kunena ni juu ya huzuni.
Now, we want us to talk about sorrow today.
Huzuni ulio nayo.
The sorrow you have.
Hii huzuni ulizaliwa nayo?
This sorrow, were you born with it?
Huzuni hukuzaliwa nayo.
The sorrow was not born with you.
Uzaliwa mtoto wa kupendeza.
You were born a delightful child, and your father was happy.
Baba yako akafurahia, majirani nao wakafurahia, jamii yote ikafurahia, maana amezaliwa mtoto mzuri.
The neighbors were also happy. The entire family was happy because a wonderful child is born.
Kama ni Mary, Mary anapendeza.
If it is Mary, Mary was delightful.
Kama ni John, John anapendeza.
If it was John, John was delightful.
Mtoto wa kupendeza.
A child of joy.
Wazazi wakafurahia.
And the friends were happy.
Baba akawa na amani, maana amepata mtoto kijana.
The father had peace because he has gotten a young child.
Mama akawa na amani, maana amepata mtoto kijana.
The mother was happy because he has gotten a young baby.
Mama akawa na amani, maana amepata msichana.
The mother had peace because he has gotten a daughter.
Mama akawa na amani, maana amepata kijana wake, msichana wake.
The mother had peace because he has gotten a baby boy.
Lakini baadaye katika maisha yako, katika kazi yako, huna furaha, ni huzuni.
But afterwards, in your life, in your workplace, you don't have joy, sorrow.
Katika biashara yako huna furaha, ni huzuni.
In your business, you don't have joy. It is sorrow.
Chochote unachokigusa katika mkono wako, hata ukaenda ukakigusa wakati una furaha, baada ya muda kidogo utaanza kuhuzunika, maana huoni faida yake, maana huoni furaha yake, mpaka pahali ulipo umekata tamaa.
Whatever you touch with your hand, when you touch it with after a little, you start becoming sorrow because you don't see the value. You don't see the joy in it until you reached where you're so sorry.
Naomba katika jina la Yesu nikupe tumaini Jumapili ya leo.
And now in the name of Jesus, to give you hope this Sunday, Jesus, Son of God, he came on earth for the sake of that sorrow.
Yesu mwana wa Mungu alikuja duniani kwa ajili ya ile huzuni yako. Sasa ile huzuni yako, huzuni yako, huzuni yako, Yesu anaweza kuiondoa ikiwa utasikiliza haya ninayoenda kufundisha.
Now that sorrow you have, your sorrow, your sorrow, Jesus can remove it if you are to listen these words that I'm going to speak.
Tusome katika Biblia kitabu cha Mithali,
Let's read in the Bible, the book of Proverbs,
mlango ni wa 17, tutasoma 25.
chapter 17, from verse 23.
Jibu lako liko hapo,
That's where your answer is.
na unisikilize vizuri.
And I want you to listen to me carefully. The book of Proverbs, chapter 17, from verse 23. A wicked man takes a gift out of the bosom to pervert the ways of judgment.
Mithali
Proverbs
17
chapter 17,
verse 25.
verse 25.
Yes, read it.
A foolish son is grief to his father, and bitterness to her that bare him.
Yes.
Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa.
Biblia inasema
The Bible says,
Baba alipokuzaa, mama alipokuzaa,
When father and mother gave birth to you,
kilichoingia ndani ya moyo wake ni furaha.
what entered inside their hearts, it was joy.
Maana amepata mtoto kijana, maana amepata mtoto wa kike.
Because they have gotten a baby boy. Because they have gotten a baby girl.
Yeye alifurahia, na furaha yake alijua wewe unapokuwa utamsaidia katika mengi.
And he was so happy. And his joy, he knew that when you grow up, you will help him with a lot.
Maana wazazi wengi wanaamini hivi, anapozaa mtoto atamzika.
Because many parents believe that when he gives birth, a child will bury them.
Hawana imani ya wao kuzika watoto wao,
They don't have faith that they will bury their children.
wana imani ya watoto kuwazika wao, wana imani ya watoto kuwasaidia baadaye.
They have faith that their children will bury them. They have faith their children will help them in the future.
Lakini
But
ikiwa mtoto usiyeelewa
if you are a child who is not nurtured
umuhuzunishe huyu baba yako,
and you make sorrowful your father,
baba ahuzunike, kwa nini nilizaa?
the father to be offended, why did I give birth?
Mama ahuzunike, kwa nini nilizaa?
The mother to be offended, why did I give birth?
Badala ya furaha yake huyu baba awe na huzuni, kwa sababu wewe husikii, kwa sababu wewe hutendi yale anataka, kwa sababu akikwambia twende shambani unakataa, kwa sababu akikwambia enda ukasome unakataa, kwa sababu akikwambia usitembee na wanaume unatembea nao,
Instead of having his joy, this mother, father to have sorrow. Because you don't listen to him. Because you don't do what he tells you. Because when he tells you, let's go to the garden, you don't. When he tells you to go to school, you refuse. Because when he tells you don't walk with men, you walk.
usitembee na wasichana unatembea nao, usiende kwa miji ya watu ndio naenda,
When he tells you don't walk with girls, you walk with them. Don't go to people's homes, that's where you go.
usiende kwa disco ndiko naenda.
Don't go to the clubbing, you go to club.
Moyo wa baba yako unahuzunika.
Now, the heart of your father is sad.
Moyo wa baba yako ukisha kuhuzunika, ama baba na mama wakisha kuhuzunika kwa sababu ya matendo yako, usiende kwa disco ndiko umeenda,
When the heart of your father is sad, or when mother and father they are sad, because of your action, don't go to the club, that's where you go.
usiende kulewa ndiko umeenda.
Don't go drinking, and that's where you go.
Hii huzuni ambaye baba yako na mama yako walio nayo itabadilika irudi iwe huzuni yako wewe.
This sorrow that your father and mother, that they do have, it will turn. It will become your sorrow.
Hii huzuni ikiwa yako wewe, ikiwa yako wewe, itakuwa maradufu.
And once the sorrow is yours, once it is yours, it will be 1,000 times.
Maana mama amehuzunika, baba amehuzunika.
Because the mother is sad, the father is also sad.
Sasa kama hao wawili wamehuzunika, wewe itabidi ubebe mzigo wa watu wawili,
Now, if the two are sad, so you will carry the burden of two people.
kwa sababu ndani yao wanasema kwa nini nilizaa?
Because inside them, they say, why did I give birth?
Mama anasema hivyo, na mwingine anasema kwani mimi wenzangu hushika watoto,
The mother says that. And another says, why is it my friends have children?
mimi niliacha mtoto nikazika,
Me, I left the child and buried.
nikashika ile nyumba ya mtoto.
And I carried the house of the
Sasa huyu mama katika huzuni ile, wakati mwingine wakati baba anamtukana
Because of that sorrow to the mother, at times, when the father offends her, he says, you and your children, you are the one who gave birth to these children.
anasema wewe na watoto wako, wewe ndio ulinizalia hawa. Mama anajilaumu, kwa nini mimi nilizaa watoto wa namna hii?
The mother condemns herself. How come I gave birth to such?
Tena hata mume wangu niliyempenda arudi anitukane kwa sababu ya mtoto huyu.
Even my husband, the one I love, to turn and abuse me because of this child.
Ndugu yangu mpendwa, mama yangu mpendwa, utabeba huzuni ya mama yako na matusi ya mama yako, matusi ambayo mama yako alitukanwa.
Beloved brethren, beloved mother, you'll carry the sorrow of your mother and the afflictions of your mother. The insults that were being abused your mother.
Mama yako alitukanwa kwa ajili yako wewe.
Your mother was insulted because of you.
Mama yako akadharauliwa kwa ajili yako wewe.
Your mother was despised because of you.
Mama yako akapata tabu kwa ajili yako wewe.
Your mother got problems because of you.
Kumbuka haya mateso yote yatarudi juu yako wewe.
Remember, these problems will come back to you.
Mateso haya yote, matusi haya yote yatarudi juu yako wewe.
All this torture, all these insults, they will come on top of you.
Maana huyu ni mama mwenye haki, huyu ni baba mwenye haki, hastahili kupata matusi.
Because this is a righteous mother. This is a righteous father. And they are not supposed to get insulted.
Maana wewe unapopita pahali, watu wanasema huyu ni mtoto wa nani?
Because when you reach somewhere and people say, whose child is this?
Nani ambaye hakujua kulea watoto?
Who didn't know how to raise a child?
Na si kwamba mama alikulea vibaya, si kwamba baba alikulea vibaya, hawa wazazi wako walikulea vizuri, ili uwe mtu wa faida katika maisha yako,
Not because the mother raised you badly. Not because the father nurtured you wrong. Your parents nurtured you well. For you to become a useful person in your life.
ujisaidie wewe mwenyewe, alafu tena usaidie hawa wazazi wako.
To help yourself as a person. And afterwards you help your parents.
Saa hii wewe si msaada kwa wazazi, wewe si msaada kwako wewe mwenyewe.
Right now you're not helpful to your parents. You're only helpful to yourself.
Maana yake ni nini?
Its meaning is what?
Ni kwamba wewe ulikufa.
It's because you're already dead.
Hasa kwa sababu ulikufa, umekuwa mtu wa huzuni, unahuzunisha wazazi wako.
Because you are dead, you've become a sorrowful person. You offend your parents.
Ulipowahuzunisha, Ile huzuni ile imerudi juu ya kichwa chako.
When you made them That same sorrow has come upon your head.
Umeolewa na mume anayekupenda.
You got married to a man who loves
Mume alikupenda sana kwa moyo wake wote, lakini kwa sababu ulihuzunisha mama, kwa sababu ulihuzunisha baba, huoni faida ya huyu mume.
a man who loved you with all his But because you saddened your mother, because you saddened your father, you don't see that value of this man here.
Hata unapomwangalia huoni kwamba yeye naye ni mume.
And when you look at him, you don't see him as a man.
Jinsi ulivyohuzunisha mama, unamhuzunisha hivyo hivyo, maana huzuni ile inakufuata.
The way you made sad your mother, you sadden him because that sorrow follows you.
Maana Biblia inasema laana hufuata mtu kule atokako na hadi kule aendako.
The Bible says the curse follows a person where he comes from to where he goes.
Sasa kule uendako, ulitoka kwenu unayo, mpaka umefika pahali mwanamke asiyeweza kupigwa,
So wherever you go, you came from your home with it. Now you reach somewhere, you are a woman who cannot be beaten.
mwanamke ambaye anatakana atunzwe,
You are a wife that needs to be nurtured.
lakini hivyo hivyo huoni kabisa.
But in that way, you don't see it anywhere.
Wengine
Others,
kwa sababu ya hili, kwa kuhuzunisha wazazi wao, waume zao, wamekuwa si kitu kabisa.
because of this, saddening their parents, their husbands, they have become totally nothing.
Wewe mwenyewe utafute chakula chako, wewe mwenyewe utafute mavazi yako, wewe mwenyewe utafute kiatu chako.
You are the one who looks for your own food. You are the one who looks for your own dresses. You are the one who looks for your shoes.
Yani mume hakujali kabisa.
Your husband does not care about you at all.
Ulifanya nini kwenu?
What did you do at your home?
Ulihuzunisha baba yako, ulihuzunisha mama yako.
You saddened your father. You saddened your mother.
Ile huzuni ulio nayo, mama yako aliyekupenda, aliyekufurahia, maana amezaa mtoto wa kike, maana amezaa mtoto wa kiume, ile furaha ilipotea.
The sorrow that you have, your mother, the one who loved you, the one who has delighted you, because he has given birth to a baby girl, because he has given birth to a baby boy, that joy got lost.
Kwa nini nilizaa?
Why did I give birth?
Akaanza kuhuzunika.
He starts to regret.
Jinsi alivyoanza kuhuzunika, na ndivyo utakavyohuzunika.
That they began to become sorrowful. In the same way you become sad.
Maana maandiko matakatifu yanasema hivi, kile apandacho mwanadamu hicho ndicho anachovuna.
Because the Holy Scriptures, whatever mankind sows, is the same he reaps.
Bosi wako anakutukana,
Your boss insults you at work.
mume wako anakutukana, wateja wanakutukana, biashara nayo inakutukana.
Your husband insults you. Customers insult you. Even the business insults you.
Maana biashara inapoharibika huwa imekutukana, imekukataa.
Because when the business fails, that is an insult to you. It has failed.
Sasa wewe unashangaa, mimi nilirogwa?
Now you wonder, am I being bewitched?
Maana hata majirani zako, hata wale mliolelewa pamoja nao, rika lako,
Even your neighbors, even those who came from your family, to their husbands, they have their joy.
kwa waume zao wana raha yao. Wewe kwa mume unacheka saa hii, dakika moja umecheka, dakika ya pili unalia, dakika moja unafurahi, dakika ya pili unahuzunika.
But you, to your husband, you laugh now. After 1 minute, the second minute you cry. 1 minute you joy, then the second minute you sad.
Ni nini maana yake?
What is it?
Angalia huyu mama yako alihuzunika kiasi gani,
Look at the degree of sorrow you put your mother.
huyu mama yako alihuzunika namna gani, yule baba yako alipata tabu ya namna gani.
Look at how your mother was offended. What problems did your father get?
Mwanangu, enda ukasome
My child, go to school that you may rejoice.
ili ufurahi wewe. Maana unaposoma mama anafurahia, mwanangu anasoma.
Because when you study, your mother is happy. My child is studying.
Wewe huna hayo, wewe huna furaha hiyo, wewe huna amani hiyo, wewe huna kupenda huko.
But you, you don't have that. You don't have joy for that. You don't have peace with it. You don't have the joy.
Yani umeamua lile lako ulilo nalo wewe.
You decide your own the way you should do things.
Abaganda bange, teri omuntu yenna yali akuloze,
My beloved, no one has ever bewitched you.
naye njagala odde mabega.
But I want you to go back,
Si byakugamba oba kwekubagiza.
not say you regret and mourn.
Ku kiseera kino oli munakuwavu, emirimu giganye, gy'ogezaako gye gifa, ky'okwatako kye kigaana, buli kimu kigaanye, mu bulamu bwo bigaanye.
In this time you're sorrowful. Jobs have failed. Whatever you try dies out. Whatever you touch falls down. Everything has totally failed. Your life has failed you.
Abalaguzi ogenzeeyo, mu basumba ogenzeemu, osiibye n'osiiba, ogenze mu nsozi oba onoonya Katonda.
You've gone to sorcerers. You've gone to all pastors. You've fasted and prayed. You've gone to the mountains.
Naye njagala nkugambe owooluganda, Katonda ye mwennyini yagaana n'agamba ye tawuliriza aboonoonyi,
You're seeking God. But I want to tell you, brethren, it is God who refuses that he doesn't listen to prayers of sinners.
tawuliriza omwonoonyi.
He cannot listen to you. A sinner, God does not hear him.
Katonda tamuwuliriza. Katonda awuliriza abaakoze eki?
God listens to those.
Wadde oli mwonoonyi nga bw'oli, Katonda takuwuliriza.
Even though you're a sinner, the way you are, God doesn't listen to you.
Ogezezaako okusaba n'osaba, ogezezaako okusiiba n'osiiba, Katonda akuwadde akakisa akookubiri.
Every time you try to pray, you try to fast and fast. God has given you a second chance.
Omuntu anaasalawo okudda eri mu bazadde be
Someone will go back to his parents and say, I did sin.
n'agamba nze nayonoona, Asazeewo.
Has decided.
Osobola kuŋŋamba nti nze taata wange yafa, osobola kugamba nti nze maama wange yafa, naye nga waliwo second option oba akakisa akokubiri weekali.
You can tell me my father died. You can tell me my mother died. But there is a second option or a second chance for you.
Keekaliwa?
Where is it?
Genda eri omusumba, yogera n'akamwako, nze mbadde mwana atawulira abazadde bange, babadde baŋŋamba ngende ku ssomero, bwe ngenda kubba emiyembe gya beene.
Go to a pastor, confess with your mouth that I've been a child who does not listen to my parents. They will tell me go to school, I go steal people's mangoes.
Baŋŋamba genda ku ssomero, bwe ngenda kubba emifeneesi gya beene.
They tell me to go to school, I go steal jackfruit.
Baŋŋambye genda ku ssomero, we ngenda mu disiko nze.
They tell me go to school, I go into clubbing.
Baŋŋambye genda ku ssomero, we ngenda mu firimu nze.
They tell me go to school, I go into movies.
Baŋŋambye genda ku ssomero, we ngenda mu betting.
They go to school, I go into bed.
N'esente zennyini ze bampa za school fees nazitwala mu betting.
And the money they gave me was school fee. I took it into betting.
Omanyi kye wakola?
Do you know what you did?
Okukwata sente z'omuzadde
Touching a parent's money for school fees, the one given to you, and you use it your personal, you go eat it, you go give it to girls, you go give it to men.
za school fees ze bakuwadde ggwe, n'ogenda n'ozikolamu ebibyo, n'ogenda n'ozirya, n'ogenda n'oziwa abawala, n'ogenda n'oziwa abalenzi. Omanyi kiki ky'okoze?
Do you know what you've done?
Ogamba obwavu bwonna bwa nsi
You've told the entire poverty of the world and the entire sorrow that please come to me.
n'okunakuwala kwonna, jangu gye ndi. Kati okunakuwala nako ne kujja,
And then sorrow comes to you.
okubulwa emirimu ku lwa kino kye wakola, okukwata sente z'omuzadde n'ogenda n'ozigulamu by'oyagala, omuzadde n'anakuwala.
Lack of jobs because of what you did, touching a parent's money, and you go buy what you want, then a parent becomes sad.
Kati n'ajawa sente nze zakusasulira mwana wange school fees?
Where will I get any other money to pay fees for my child?
Naye ng'omuzadde omulimbye, omulimbye, sente ze wampadde zigudde, naye ng'oziridde ziri mu lubuto mu, oguzeemu by'oyagala.
But you've lied to your parent. You've deceived your parent. The money you gave me has fallen. Yet you've eaten it in your stomach. You bought what you want.
Abamu ne babagamba abazadde esente bazibyeko, naye nga teri azibbye, gwe mwennyini omanyi bw'ozitadde.
And some, when they tell you, they have robbed you of the money, but no one stole it. You know where you put it.
Omuzadde n'anakuwala.
And the parent is sad.
Ekitegeeza nti omuzadde wo k'anaakkiriza takukubye, ye anakuwadde nga ye ne yeetiika omugugu gwe n'agamba, mwana wange, abantu babi mu nsi, abantu babi mu nsi, abantu babi, bakubye, naye Katonda waffe tatulese, Katonda waffe tatulese, mwana wange nja kunoonya ekirala.
Its meaning, when your parent accepts, he has not beaten you, he is sad in the heart and carries your burden and says, my child, people are bad in the world. People are so evil on earth. People are evil. They have robbed you, but our God has not left us. My child, I'll look for any other money.
Omuzadde wo n'agenda n'atunda maybe ente ye, n'agenda ne yeewola awalala, n'azireeta era n'akuwa endala n'ogenda ku ssomero.
Your parent goes sells maybe a cow, goes takes a loan somewhere, and brings money and gives you to go to school.
Kitegeeza ki ekyo?
What does that mean?
Taata ono ayingidde amabanja,
This father's entered into debt,
si lwakuba nti tafunye school fees, ayingidde amabanja ku lulwo.
not because of school fees. He has entered into debts for yourself.
Amabanja gajja kubeera mu nju yo emyaka gyonna, kyegagenda kuvaawo.
And the same debts will be in your house forever.
Nkugamba owooluganda, tojja kulaba sente etuula mu ngalo,
I'm telling you, beloved, you will never see money settling in your hands.
zijja kuyingira nga bw'oziraba, naye zijja kufuluma nga tozitegedde.
It will come as you see it in your hands, but it will dwindle away.
Kati muŋŋamba nti omukadde gundi gwe nawa sente zange yeyandoga.
Now you tell me that the old man, woman I gave my money is bewitching.
Hakuna mtu aliyekuroga, tewali omuntu eyali akuloze, hakuna mtu aliyekuroga.
No one has ever bewitched you. No one has ever cast a spell on you. No one is casting a spell on you.
Jinsi ulivyomdanganya mama yako, jinsi ulivyomdanganya baba yako, pesa zimeanguka, pesa zimeanguka.
The way you deceived your mother, the way you deceived your father, now the money has dropped down. I've lost it on the way.
Mwingine akasema pesa nimeibiwa.
Others, maybe they stole it from you.
Si umesema hivyo?
It's okay.
Umeita wizi uje nyumbani mwako, umeita waongo waje kwako.
You've called thieves to come into your home. You've called liars to come to your home.
Sasa ndiyo wamekuja hawa waizi hawa.
Now they have come. Now these thieves, the way your mother was sad,
Kwa jinsi mama alivyohuzunika, kila siku nawe utahuzunika.
every day even you will be sad.
Hakuna siku utakaa na raha katika maisha yako.
There is no day you will be with joy in your entire life.
Kwa nini?
Why?
Mwenye haki duniani
Because a righteous person on earth, the one who is not supposed to be spoken about, and someone called a child, is your mother and your father.
ambayo hastahili kunenwa na mtu aitwaye mtoto ni mama yako na baba yako. Hawa watu ndio wenye haki, na ukihuzunisha hawa wenye haki, hata Mungu mbinguni utafunga na uombe, lakini Mungu hatakusikia mpaka urudi nyuma uone mhubiri, ukae na mhubiri wako, pastor, mimi, na unene wazi, unene jinsi ulivyo.
These are righteous people. And once you sadden these two, even God in heaven, you will fast and even pray. But God will never hear you till you go back and see a pastor and you sit with your pastor and you speak the truth. Confess the way it is.
Mimi nikushuhudie ushuhuda wangu.
I am. Let me give you my testimony.
Mimi niliishi kwa huzuni nyingi siku nyingi,
I lived A life of sorrow for many days.
Mimi unayenitazama, najua kujenga.
The way you're watching me now, I know how to build.
Hiyo ndiyo kazi nilipewa na Mungu.
That was the work given to me by God.
Ni kazi inisaidie, inilishe.
To work to help me and feed me.
Hiyo ndiyo kazi nilipewa na Mungu.
That's the work God gave me.
Maana baba yangu alikuwa mjenzi.
Because my father was a builder.
Nikapenda kazi ya baba sana.
So I loved my father's work.
Lakini siku moja kabla sijafikia hapo, wakati wa kufanya kazi hiyo, kuna siku baba yangu alitoka kazini mwake.
But one day, before I had reached there, the time of doing that work, there is a day my father came from work.
Alipokuja,
When he came home,
mama akampatia maji aende kaoge.
mother gave him water to go bathe.
Alipompa maji, baba naye akaenda.
When he gave him water, father went.
Mama akaenda jikoni.
Mother went to the kitchen.
Mama alipoenda jikoni, nikajua baba yuko kwa bathroom, maana tulikuwa tunaogea nje.
When the mother went to the kitchen, while he was still there, because we were having a bathroom,
Hatukuwa na nyumba yoyote ya bathroom ndani ya nyumba.
we didn't have an inner bathroom.
Tulikuwa tunaogea nje.
We had banana,
Kwa masangaratu haya ya mandizi haya ndiyo bathroom ya baba.
and we had banana fibers around. That was the bathroom of our father.
Sasa baba ameingia huko, hawezi kutoka.
The father entered.
Mama naye ameenda jikoni anamtayarishia baba.
The mother entered the kitchen preparing for my dad.
Niliingia ndani ya nyumba, nikaangalia, najua baba na pesa.
I entered the house. I knew my dad had money.
Na shetani alinipa akili sana.
And the devil gave me knowledge.
Angalia mfukoni mwake.
Check into his pockets.
Na ni mara ya kwanza, mara yangu ya kwanza kuibia baba yangu.
And the first time, my first time to steal from my father.
Na ilinitesa sana.
And it really tortured me.
Ilinitesa sana.
It tortured my life.
Nilipoingia ndani ya mfuko wake, ile nguo aliyokuwa ameacha ndani.
When I entered into his pocket, the trouser he had left inside.
Baba alikuwa ni mtu akienda kwa kuoga anaenda na kanzu.
When the father was a person who dressed, he used to go with a kanzu.
Hivyo ndio alikuwa akienda.
That's how he used to go.
Sasa mimi nilijua nguo zote zimeacha humu ndani.
Now, I knew he left all the clothes inside.
Nikaingia ndani, nikaingia kwa mfuko wake.
I entered, reached out his pocket.
Nilipoingiza mkono tu kwa mfuko, kulikuwa na shilingi 100 peke yake.
When I put the hand inside the pocket, there was only 100 shillings.
Sikutaka kujua mfuko wa pili una nini.
I didn't want to know what the next pocket had.
Mimi nilichukua hiyo na nikatoka nikaendelea na shughuli zangu.
I removed the 100 shillings. I went to do my work.
Mimi ndiyo mtoto pale nyumbani.
I'm the child at home.
Baba alipokuja akavaa nguo zake.
When father came back, he put on his clothes.
Baba alikuwa ni mtu wa kupenda kaunda suit.
My father was a person who loved kaunda suits.
Kavaa kaunda suit yake vizuri.
He put on his kaunda suit nicely.
Alafu akataka ile nguo aliyokuwa nayo, zile pesa zake azirudishe kwa mfuko wake.
Now he followed after the trouser he had to pick his money, such that he puts it in the Father looked for the money.
Baba alitafuta, baba akatafuta, baba akaita mama, mama watoto,
Father looked for the money. And he called my mother, my wife, my mother to my kids.
mama watoto, umekuja hapa ndani?
Have you come inside here?
Mama akasema hapana.
And mommy said no.
Baba akazidi kutafuta, akamuita tena.
And father continued searching. He called her again.
Mwisho mama akamuuliza, kwani mule ndani ya nyumba kulikuwa na nini ambacho hutaki kuniambia?
And finally mother asked, now, what was inside the house that you want to tell me?
Baba akasema, kulikuwa na pesa yangu hapa na nimetafuta hakuna.
And father said, there was my money inside here, and I've looked for it, I don't see it.
Baba akasema, mimi sijaingia ndani.
Then father said, I have not entered there.
Basi baba naye akasema hivi, basi mashetani yameingia ndani ya nyumba hii yakachukua pesa yangu, maana nilikuja nayo, nina hakika nimekuja na pesa yangu.
The father said also, that means the devils have entered inside the house and they have taken the money. Because I came with it. I'm sure I came with that money.
Hata nikivua hizi nguo, hiyo pesa ilikuweko, haijaanguka njiani.
And I removed these clothes and the money was inside. It never fell on the road.
Basi shetani amekuja akachukua pesa yangu.
Maybe the devil came and took my money.
Baba yangu alihuzunika na hiyo pesa yake.
My father was so sad because of his money.
Mama alikuwa anatayarisha chakula, alimpa hiyo chakula.
Mother was preparing food, gave him food.
Baba alikula ya chakula ndizi moja, kidole kimoja hivi, na si kawaida yake.
Father ate only one banana of matoke, and that's not the way.
Baba alitoka akaenda yake.
He went away sad.
Mimi nilifurahi kwa sababu hakuna mtu aliyeniona.
Me, I was happy because no one saw me.
Baba hakuniona, na pesa zangu nilienda nikafika chini ya mgomba,
Father never saw me. And I hid my money under the banana plantation.
hakuna mtu aliona, ni mimi tu.
No one saw it. It was me alone.
Ilifika siku ya shule, nikaenda nikala hizo pesa, nikatumia vile nataka.
It reached that day of Wednesday. I ate that money at school the way I wanted.
Siku hizo shilingi 100 ilikuwa ndio noti ya mwisho, ilikuwa pesa nyingi sana.
By then, 100 shillings was the final note. It was too much.
Lakini baba yangu amehuzunika.
But my dad was so sorrowful.
Nilikuwa nikawa mtu na mimi natafuta pesa.
I grew up. I became an adult. But I was looking for money.
Ndugu zangu, mimi ni mjenzi mzuri, nitasifiwa sana katika ujenzi wangu,
Beloved, I'm one of the finest builders. I'm very good in building.
nilitasifiwa sana.
I was so praised.
Kazi hiyo nitafanya, utanipa pesa za kwanza, na mimi nitazidi kufanya, nitaendelea, mwisho sitalipwa, nitakaa nikihuzunika hivyo.
And that work, I did it. And they paid me the first money. I continued working. I continued. And at the end, I'm not paid. I stayed with a lot of sorrow in that way.
Sasa kwa nini sikupewa?
Why was I not paid?
Na hizo pesa kule ziliko, nakula madeni hapa, na hesabu ziko zitakuja nilipe.
And the money where it is, I have debt. I was counting, I will get my money and pay back.
Mwisho nikimaliza kazi, hizo pesa sitapewa kabisa.
At the end, when I finish the work, I'm not paid at all.
Huko nina deni na huyu naye hajanilipa.
And I have debts there. And this one has not paid me yet.
Si kwamba pesa hizo nikipewa siwezi kulipa,
And once they pay me that money, I cannot pay back.
nitalipa, lakini sijapewa.
But I would have paid, but I have not had.
Nitaenda kazi nyingine.
I went to another job in the same way till I knew God.
Hivyo hivyo mpaka nikajua Mungu. Nimeokoka, niko kanisani, naomba.
I got saved while praying.
Kwa nini nafanywa hivyo? Maana hilo linaendelea hivyo hivyo,
Why is it that I'm never paid? It continued. It was continuing not being paid.
linaendelea hivyo hivyo. Mwisho siku moja ninadaiwa nyumba
At the end one day, and they were demanding me rent,
na mwenye nyumba nataka, kwa duka nimechukua.
and the landlord wanted me money. At the shop they're demanding me.
Sasa ni nini hiyo?
And I said, what is this?
Mwenye kazi niliyomfanyia
The one I work for does not pay me.
hanipi. Sasa kwa huzuni nyingi nikaenda kwa mhubiri.
And because of too much sorrow, I went to a preacher.
Mhubiri akaniambia hivi, mtu huzuni inapomuingilia
A pastor told me that when sorrow comes to a person, it does not come in vain.
haiji bure. Akaniambia hivi, ndugu yangu, unaona mwanadamu inzi wakimfuata
He told me this, brethren. Do you see when thieves follow mankind,
huwa ana kinyezi.
do you know there is something he has?
Ana kinyezi.
He has something.
Hiyo ndiyo Kiswahili alisema siku hiyo, nikajua kinyezi ni nini.
Then the Swahili he used, that was the word.
Okwepamira.
Or he has wasted in its words.
Tonaba kwerongosa.
He has stool all over him.
Lwe Luswahili, lwe Luganda.
That is now in Luganda.
Nikajua kumbe.
And I said, really?
Aha. Sasa akaanza kuniambia.
So he started telling me.
Sasa mhubiri akanishuhudia.
The pastor started testifying.
Akanishuhudia.
He gave me testimony.
Akanishuhudia.
He testified.
Akasema mambo kama haya yanafata watu waliohuzunisha wazazi wao.
He said, when you see such, it follows people who have so burdened their parents.
Angalia katika maisha yako, baba yako ulimuhuzunisha wapi?
Look carefully into your life. Where did you offend your father?
Hapo hapo Mungu akaniletea jinsi baba alivyokuwa amevaa na jinsi baba alivyotafuta ile pesa yake shilingi 100.
There and then, God brought back the way father was dressing and the way father was looking for his money, that 100 shillings that I took.
Mungu akaniletea picha vizuri kabisa.
And God brought back that image clear.
Nikamwambia mhubiri wangu, ni kweli kabisa mimi nilihuzunisha baba yangu kwa pesa yake.
I told him, I told my pastor, it is true indeed. I offended my father because of his money.
Akaniambia hivi, wewe nawe umepona.
And he told me this. And you, now you're healed.
Ndugu yangu mpendwa, dada mpendwa, wewe naye nitazama.
Beloved, beloved sister, the one watching me,
Mimi nilikuwa nafikiria hivi, pengine wale ninayowapatia patia pesa zangu ndio watu wananiroga, na huku nimeokoka.
I was thinking this way. Maybe those ones I was giving my money, there are people bewitching me. And yet I'm born again.
Kumbe sivyo, sivyo kabisa.
Yet it's not. It's not at all.
Hizi pesa zina haki ya kuja mfukoni mwako,
This money have a right to come in your pocket.
lakini hivi sasa unahuzunika,
But because you're too sad, you don't see how they and even if you
huoni jinsi zinavyokuja, na hata ukazifanya, hata ukafanya kwa bidii, hazikai mfukoni mwako.
work hard, money does not stay in your pockets.
Za baba yako ngapi uliiba?
How much did you steal from your father?
Za mama yako ngapi uliiba?
How much did you steal from your mother?
Mama yako alihuzunika kwa lipi?
Where did you offend your mother?
Ulitoka nyumbani mwenu kama baba yako amehuzunika na mama yako amehuzunika.
You left your home when your parents died.
Sasa huzuni ile ile uliohuzunisha hawa watu wawili ndio huzuni ile ile na kufata.
Now this sorrow from there, that you offended these two parents, is the same sorrow that is following you.
Imejaa nyumbani mwako, imejaa kazini mwako, imejaa kwa bosi wako, imejaa kwa mkeo, imejaa kwa mumeo.
It is filled in your home. It has filled at your workplace. It is full in your boss. It is full in your wife. It is full in your husband.
Yani watoto wako ni shida, mumeo ni shida, mkeo ni shida.
In your problems are your husband is a problem. Your wife is a problem.
Yani umejaa huzuni ya kwenda kwenda.
You're filled with sorrow everywhere.
Yesu ana lengo, Yesu ana kusudi.
Jesus has a reason.
Mungu alimtuma duniani, akaja duniani.
God sent him on earth, and he came on earth.
Biblia inasema alizaliwa kwa kuokoa mwenye dhambi.
The Bible says he was born to save a sinner.
Mwenye dhambi ataokolewa kwa kutambua makosa yake, si kwa sababu ya kwenda kuomba kanisani, si kwa sababu ya kwenda kuabudu, si kwa sababu ya kwenda kufunga.
A sinner will be saved for realizing his sin. Not because of going to pray in church. Not because of going to worship. Not because of going to fast.
Mimi nilifunga, mimi nilikuwa najua kufunga, mimi nilikuwa najua kuomba, lakini mpaka nilipokuta mhubiri akaniambia huzuni hii ilitoka wapi, na mimi mwenyewe nikaona pahali ilipotoka,
Me, I fasted. I used to know how to fast. I used to know how to pray. But till I sat with a pastor and he told me this sorrow, where it came from. And myself I saw where it came from.
nikaungama.
And then I repented.
Na nilipoungama, Mungu akanisamehe, Mungu akabadilisha.
When I repented, God indeed forgave. God changed my life.
Na kuomba ndugu yangu mpendwa,
I beseech you, brother,
kwenda kufunga ni sawa,
go to fast is good.
Unafunga ni vizuri kabisa.
You fast is a good thing.
Unaenda kuomba Mungu akusamehe dhambi,
You go to pray to God to forgive you sin.
ni sawa kabisa.
That is very good.
Ni gani?
Which sin?
Ni gani?
Which one?
Muti wowote ule,
Any person, any tree.
muti ikiwa maana ukienda kufunga
When you go to fast,
ni sawa na muti uko pale, unaenda kukatakata yale matagaa yake,
it is like a tree that is there. You go to prune it such that it grows well.
unatoa.
You remove.
Lakini kwa kadri unavyozidi kufunga na kuomba, baada ya muda ndio ule mti umekomaa kabisa.
But if you continue fasting and praying, after a little while, that tree will grow up totally.
Lakini kujua pahali ulipoanzia huzuni hii
But to know the source of your sorrow and these debts is for your mother, you know.
na madeni haya, ni kwa mama yako umejua, ni kwa baba yako umejua, ni kwa yule ndugu uliyemuibia unajua.
If it's your father, you know. From the other brother you stole from, you know.
Sasa endo kaungame.
Go and repent.
Kuungama ile dhambi yenyewe, kunena kwa kinywa chako mwenyewe, ni kung'oa ule muti na mizizi yake.
To repent that specific sin, to confess with your own mouth, is to uproot that tree with its roots.
Hautamea tena, matawi hayatakuweko tena.
It will not grow up again. The branches will not be anymore.
Lakini ukienda kuungama, mimi ni mwenye dhambi.
But if you can repent that I'm a sinner.
Yes, mwenye dhambi. Kwa dhambi gani?
Yes, you're a sinner, but which sin?
Ogenda kwenye ninye nze ndi w'ekibi, nze ndi mwonoonyi mu maaso ga Katonda.
You're going to repent, I'm a sinner. I'm a sinner before the Lord.
Wayonoona ki?
But what sin did you do?
Omuti ogenda n'otematemako,
A tree, when you go and prune it,
ogugambye kati kola bulungi, guddamu ate ne gumera,
you're telling it to grow well. It will grow bigger,
emiti emirala ne gitandika ne gimerako ate ne gibeera mingi nnyo.
and other branches will come up. And they will become very many.
Pya Abakristaayo embeera gye musiibamu, n'ogamba Katonda akusonyiwe, osiibye, tewali njawulo n'omuntu alina omuti wakaawe okutemaatemako,
So now the Christians, the way you fast, that God to forgive you, you fasted. There is no difference with someone who prunes a tree at home.
gudda ne gumera nnyo buto, ate ne gubeera n'amaanyi nnyo.
It will grow bigger than ever and it will become even much greater than before.
Naye ekibi ky'Omukristaayo Katonda okukusonyiwa,
But the sin of a Christian for God to forgive, go and repent that sin.
genda weenenye nga bwe kiri, nga bwe yakyonoona, ye wakikola otya?
Specifically that sin. The way you did it.
Gamba omusumbawo, gamba omusumbawo embeera gye wakolamu, si byakwekweka kuyita.
Tell your pastor. Tell your pastor the way you did it. Not the issue of beating around the bush.
Omanyi abamu mwenenya mu kintu ekirala kye ntamanyi.
Others repent in the wrong.
Omanyi ffe ebiseera nga twali bato twali tukola bwe tuti.
You know, while we were still young, we used to do this.
Nze bwe mba nga musumba osikuwuliriza, mwali bwe muti, wali nani?
If I'm your pastor, I don't listen to you. That is how you are. With who?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Abalaba TV leero simanyi Katonda ajja kubasanyuwa atya.
Those watching TV, I don't know how
Mugenda eri basumba ne mulimba abasumba.
you go and deceive pastors.
Pastor, omanyi nga tukyali bato twanakuwazanga maama, twabbanga nvaaze, twabbanga ebikaajo bye, twabbanga simanyi ki, mwabanga.
Pastor, you know while we were still young, we used to sadden my mother. We used to steal her sauce. We used to steal her sugar cane. We used to steal this. You used to steal.
Genda oyogere.
Go and speak.
Nze nkugambye nga nze nagenda mu nsawo ya kitange n'aggyamu enooti nga ya 100, naye enooti ya 100 yali ezitowa.
I'm telling you, I went into my father's pocket. I removed the 100 shilling note. But that note was heavy by then.
Eno enooti eno yakola emirimu gyonna gye nakolanga tebansasulanga,
That note, it did all the work
newankubadde nga bansasudde, ziri ssente zennyini gye zigenda sitegeera.
whether they did pay me. But where the money could go, I could not tell.
Ne ntuuka wantu ne ŋŋamba nti bandoga n'okundoga.
And I reached somewhere, I said, maybe that witch.
Ekyakuloga gwe kye watandiikirako.
No, what is bewitching you is your source.
Omukono gwo nga wegenda mu nsawo ya kitaawo, nga bwe yagenda mu nsawo ya maama wo, nga bwe yakutumanga n'otaaza balansi, ekitegeeza nti gwe mwennyini wakkiriza kubeera mwavu.
How your hand reached your father's pocket, how you entered into your mother's pocket, how they sent you and you never brought back the balance. It's meaning you welcomed poverty in your life.
Katonda akusonyiwa olunaku olwaleero.
May God forgive you today.
Yesu agamba, najja mu nsi okulokola ab'ebibi.
Jesus says that I came on earth to save the sinners.
Ab'ebibi abakoze eki?
The sinners who have done what?
Abakkiriza nti
Who have accepted that I have accepted I'm a sinner, and this is my sin.
nze nannyini kibi, bwe nti bwe nakikola, nze ndi mwenzi.
I am a fornicator.
Obwenzi bwange nabutandikira wa?
I began my fornication.
Natandikira ku bannyina nze.
I began with my sisters.
Bw'oyogera sigamba nti twali bwenzi, twali benzi, twatandikira wa?
That is how you speak. You say, we were sinners. Where did you begin your fornication?
Leero kankomaawo nga tusoma Bayibo bwe tusomye mwana mpumbavu, Ekiswahili tusomere.
Let me stop from there. As we read the Bible, where we read earlier, a foolish child. Let's read.
Kitabu cha Mithali mlango wa 17 mstari wa 25. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa.
Biblia imesema vizuri, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye, tena uchungu kwa mama aliyemzaa.
The Bible says clearly, a foolish child is sorrow to the father and pain to the mother that gave him.
Ikiwa mama aliyekuzaa amepata uchungu kwa ajili ya dhambi zako, ikiwa baba ana huzuni, huzuni hiyo inarudi juu ya kichwa chako mara mbili.
If the mother that gave birth to you have gotten bitterness because of your sin, if the father has sorrow, that sorrow comes to your head in a double portion.
Ndio wengi katika nchi hii mna huzuni.
That is why many on earth here in this nation you have bitterness.
Rais anasema kila siku.
The president speaks every day.
Lakini kwa sababu hukusikia mama yako na baba yako, hutamsikia hivyo hivyo.
But because you didn't listen to your mother and father, you can't even listen to the president.
Unamnena kama ambaye unanena mtoto wako, na pahali alipo hutafika hata siku moja.
You speak about him as if you're speaking to your child. And yet where he is, you can never reach.
Hujui kwamba yeye ni mkubwa wa nchi.
You don't know he's the head of the state.
Wamnena maana adabu likosa kuanzia kwa baba yako.
You speak bad about him because failure of discipline began from him.
Naomba nimalizie hapo nipate kukuombea.
I request to wind up with that, that I pray for you.
Yesu mwana wa Mungu atakuponya, atakubadilisha kama umetambua pahali huzuni yako ilianzia.
Jesus, Son of God, he will heal you. He will change you. If you realize where your sorrow came from.
Naomba urudie ombi hili nyuma yangu.
I request you repeat after me this prayer.
Sema, e Baba wa mbinguni,
Say, Oh Heavenly Father, I come to you, Lord.
naja kwako Bwana. Nimetambua Jumapili ya leo huzuni yangu niliyo nayo
I've discovered this Sunday the sorrow that I have, not because they have bewitched me.
si kwamba nimerogwa. Nimehuzunisha watu wa Mungu, nimehuzunisha wazazi wangu.
I've saddened the people of God. I've saddened my parents.
Huzuni niliyowahuzunisha ndiyo imetanda juu ya maisha yangu, ndiyo iliyo katika kazi yangu, ndiyo iliyo katika mke wangu, ndiyo iliyo katika watoto wangu.
The sorrow that I caused them is the same sorrow that is on my life. It is the same sorrow at my workplace. It is the one in my wife. It is the sorrow in my children.
Baba, ninakusihi unisamehe e Bwana.
Father, I beseech you. May you forgive me, O Lord.
Nakuomba e Mungu Baba, vuta jina langu kwa kitabu cha huzuni.
I beseech and I pray to you, Lord. Erase my name from the book of sorrow.
Baba, ninakuomba andika jina langu kwa kitabu cha furaha, kwa sababu tangu leo nimekubali makosa yangu.
Lord, I pray. Write my name in the book of joy. Because from today onwards, I've accepted my sin.
Wale niliowahuzunisha walikuwa ni wenye haki, ni wazazi wangu.
Those that I offended, they were righteous people. They were my parents.
Hivyo Mungu Baba, nina haki ya kupata hiyo huzuni.
Therefore, beloved Father, I have a right to get the sorrow.
Baba, nakusihi unisamehe, unibadilishe.
Lord, I beseech you, may you forgive me. Change me, Lord.
Baba, naomba hayo nikiamini Mungu Baba umenisamehe.
Father, I pray all this, believing, Lord Father, that you've forgiven me.
Ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wangu.
In Jesus' name, who is the Lord and my Savior.
Amina.
Amen.
Vile ulivyo, funga macho yako hivyo hivyo.
The way you are, close your eyes in the same way.
Mungu Baba uliye mwaminifu, katika jina la mwanao mtakatifu Yesu, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watu wako. Wewe ni Mungu uliyewajalia kusikiliza, maana bila wewe kuwapa kusikiliza wasingeweza kusikiliza. Baba, ninakuomba Mungu Baba kwa ajili ya yule ndugu na yule dada ambaye amesikiliza Baba ujumbe huu. Ninakuomba Mungu uliye mwaminifu, kwa sababu ametambua na amekubali moyoni mwake, Mungu Baba nakusihi ukamsamehe na ukaondoe Bwana huzuni iliyo moyoni mwake, huzuni iliyo katika nyumba yake. Angalia chochote anachokigusa kinaharibika, hakiendi mbele. Wewe ni Bwana Mungu mwenye msamaha. Ninakusihi Bwana kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu, Yesu mwana wa Mungu uliyekuja duniani kwa ajili ya mwanadamu. Baba, timiza, maana hii ni kazi yako. Baba, nakuomba ukaponye watu wako, ukaondoe Bwana huzuni iliyotanda katika mioyo yao, huzuni iliyojaa katika maisha yao, huzuni iliyojaa katika nyumba zao. Bwana ukawasamehe. Ni wakati Mwokozi mwema ukawasaidia watu wako wazidi kutukuza jina lako Baba, maana huzuni iliyojaa katika maisha yao walifanya kudanganywa na mwovu shetani, kwa sababu wakati ule walikuwa ni wajinga, hawakuelewa. Nawe Bwana ulisema zamani zile za ujinga ulijifanya Bwana kama uone, lakini hivi sasa unaagiza nchi yote, watu wote wa kila pahali wapate kutubu. Baba, kwa sababu watu wako wametimiza neno lako na kukubali kutubu, Yule aliye katika TV yake, yule aliye katika simu yake, yule aliye katika laptop yake, wewe ni Mungu unayemwona hivi sasa na jinsi alivyo katika moyo wake. Hivyo Mungu Baba, nakusihi kwa jina lako takatifu, Baba samehe kwa sababu amekubali. Baba samehe na ubadilishe, maana ni wanao e Mungu. Hata hivi sasa hawana moyo wa kukutumikia wewe Mungu, kwa sababu mioyo yao imejaa huzuni. Maana wanaokutumikia wewe wanakutumikia Baba wakiwa na furaha ya moyo. Baba asante, maana Mungu usikiaye, na nina hakika mfalme wa amani umesikia na umebadilisha kila mmoja wetu. Mungu Baba asante kutenda ibada hii Baba, tulianza mikononi mwako, na hivi mfalme mwema tunairudisha mikononi mwako, nikiwa na hakika Baba kila aliyesikiza utampa maisha mema, utambadilisha Baba, utatia amani na hata kazi utawapa, maisha mema utawapa, nyumba Baba utawapa, magari Bwana utawapa, watoto Baba utawapa, maana wote wanatoka kwako Baba. Asante Mungu Baba kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
And amen.
Nashukuru sana ndugu zangu wapendwa.
I thank you so much, beloved brethren.
Nimechukua muda mrefu, lakini nawaomba Mungu aliye mwaminifu awe pamoja nawe wakati unapotaka kunitafuta.
I've taken quite a long time, but I beseech you, the God is faithful to be together with you in the time when you want to reach out to me.
Nitafute kwa simu namba hii
Follow me on this phone number,
0752
0752
62
62
81 91.
81 91.
Piga simu hiyo wakati wowote utaweza kunipata.
Call on that number anytime you'll find me.
Na wataka ushauri zaidi,
And if you want counseling more than that, you can be helped indeed.
utaweza kusaidiwa zaidi. Usiungame sana kwa simu.
Don't repent so much on phone.
Maungamo ya Mkristo yanataka ana kwa ana, tena ni ya wawili.
The repentance of a Christian requires one on one.
Sikuambii uende ukaungame zinaa yako kwa mumeo,
I'm not saying go confess your fornication to your husband
wala ukaenda ukaungame kwa mkeo.
or repent to your wife.
Njoo kwa mhubiri, nitakupa maarifa jinsi ya kwenda.
Come to a pastor. I will give you counsel on how to go about it.
Na kuna ploti pale kanisani.
And there is a plot near our church.
Ile ploti inataka dola 250,000.
That plot requires 250,000 US dollars.
Na waomba ndugu zangu wapendwa, hizi ni baraka zenu ninyi, na hizi ni baraka zako.
I request you, beloved brethren, these are your blessings. And these are your blessings.
Mungu na akusaidie, awe pamoja nawe.
May the Lord help you and be with you, that we do this work together, and the Lord will be with you.
Tufanye kazi hii pamoja, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Pesa hizo ni kama nyingi, lakini Mungu anaona akuinue kwa wingi,
That money may look to be much, but God who sees, may he lift you in much, that you may get a lot of money.
uone pesa kwa wingi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa wa Juikani, Mungu awabariki sana kwa kutukaribisha.
Therefore, beloved brethren from GCAN, may the Lord bless you for hosting us.
Tukutane siku ya Jumamosi
We shall meet again on Saturday by 1 p.m.
saa 7 na Jumapili saa 4.
and by Sunday on 10 a.m.
Na kwa ajili ya mitandao, Mungu atatusaidia, msiwe na huzuni tena.
And concerning the media platforms, God will help us.
Mungu awabariki sana nyote mlionisikiliza.
May the Lord bless you so much. All of you have listened to me.
Amina.
Amen.
Hahaha, urufatiro rw'Imana ruracyariho, rwanditseho ijambo ngo Uwiteka azabe. Yeah. Rwanditseho